Maarufu kweli kweli. Wakati leo sijaona mgeni rasmi kwa ajili ya kukagua. Sasa wachezaji wenyewe wanatembea katika michezo ya ligi, ukaguaji wa timu si mara nyingi sana, na ukizingatia na viongozi wenyewe pia wanakuwa wakati mwingine kiroho kinadunda hivi. Kwa hiyo ni vizuri wakakaa jukwaani wakati itifaki hizi zinafanyika barabara kabisa. Ni pambano ambalo kumbukumbu zake hazifutiki. Timu hizi kwa upande wa Yanga, kikosi ambacho mchezaji anayekosekana hapa katika kikosi cha wachezaji wa kwanza ni Simon Msuva ambaye utamuona kwamba nafasi yake inachukuliwa na Juma Mahadhi, lakini wachezaji wake tegemeo au wa kutisha kama Donald Ngoma, Amisi Tambwe pamoja na Deus Kaseke akitokea pembeni kushoto watakuwa wanashambulia lango la Simba kuhakikisha kwamba wanapata magoli. Timu hii ambayo imefunga magoli 8 msimu huu hadi hivi sasa. Ukikumbuka pia inatoka katika kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa Stand United, kipigo ambacho unaweza ukasema kilikuwa ni cha kushtukiza hivi. Kwa upande wa Simba wenyewe wanafanya mabadiliko mawili kutoka kikosi kilichoipa ushindi 4-0 dhidi ya Majimaji. Utamuona anaingia Mwinyi Kazimoto ambaye hajaanza muda mrefu akicheza upande wa kushoto pamoja na uzoefu wake, lakini alikadhalika Nova Tirufunga anaingia katika kikosi hiki baada ya kukosa mchezo uliopita akicheza Mushid. Mfumo ni 4-4-2 kama alivyokuambia Mayanja, na watakuwa Kazimoto namuona pale wakiwa wanajiona wame point zao 16. Martin Sanya mwamuzi wa pambano hili akiwa yuko pale anatokea Morogoro, moja ya waamuzi waandamizi kabisa, yeye akiwa ni mwamuzi wa kimataifa kuanzia mwaka jana 2015. Kamishna Juma Mgunda ana waungana nao pale, wakati manahodha wote mbili Donald Bosu Vincent pamoja naye Mkude kwa upande wa Simba wakiwa wanajiweka vizuri kabla pambano hili alijaanza. Waamuzi wale watatu wote wanatambuliwa na FIFA kwa maana ya Samuel Mpenzu, yeye ni mwandamizi zaidi kuliko wote hapa akiwa amepata beji ya FIFA mwaka 2008, lakini vile vile yuko Ferdinand Chacha kutoka Mwanza, Mpenzu yeye anatoka Arusha.
Asante Kaijage, na timu zote mbili ndio zinajiweka sawa sawa, wakati waamuzi wakiongozwa na Martin Sanya kwenda katikati pale kwenye dimba ili kwenda kuanzisha mchezo huu. Dar es Salaam Young Africans wao wataanzisha mashambulizi yao kutoka kusini mwa uwanja huu wa Taifa kuelekea kaskazini, wakati Simba atatoa mashambulizi kaskazini na kuelekea kusini mwa uwanja wa Taifa. Mbuyu Twite, mmoja kati ya wachezaji waandamizi wa Dar es Salaam Young Africans, atakuwa katikati pale. Simba hao wakiwapungia mkono na kuwapa support mashabiki wao. Mwamuzi wa pembeni naye akijaribu kukagua zile nyasi nyavu kama ziko sawa sawa.
Ferdinand Chacha,
Ferdinand Chacha
Ibrahim Ajibu ambaye ana magoli mawili, wakati Samuel Mpenzu akiangalia na kujiweka katika hali barabara kabisa. Bado ni kijana, umri wake miaka 40.
Amekuwa kwenye mchezo wa soka kwa muda mrefu sasa, japokuwa bado kijana, lakini kwa muda mrefu ameanza kuwa katika mchezo huu na akiwa anashiriki katika michezo mikubwa. Yeye ni miongoni mwa waamuzi ambao mchezo kama huu haumpi shida yoyote, kwa sababu amekuwa mzoefu wa kuchezesha michezo hii ya Simba na Yanga. Mchezo huu ambao unasubiriwa kwa hamu sana baada ya muda mrefu toka msimu uliopita mwezi Septemba mwaka 2015 pale ambapo Simba alikunywa goli 2 hapa. Hivi leo wana matumaini makubwa pengine kwa aina ya kikosi walichosajili na
Mfungaji anayeongoza katika ligi akiwa amefunga magoli 4, anaongoza kwa Simba, lakini vile vile anaongoza kwa ligi nzima.
Laudit Mavugo. Tutaona leo hii wachezaji hawa kutoka Burundi,
Mwenye magoli 4 ni Kichuya.
Amisi Kichuya na Amisi Tambwe na mwenzie Laudit Mavugo, Warundi hawa. Filimbi Melia na mpambano umeanza. Kama nilivyokuambia, Yanga wanatoa mashambulizi yao kusini kwenda kaskazini na Simba kutoka kaskazini kwenda kusini, na msimamo wa ligi unaonyeshwa hapo kwamba Simba wanacheza mchezo huu wakiwa wao ndio wanaongoza ligi hii wakiwa na pointi 16, wanafuatiwa na Stand United yenye pointi 12. Makocha wa Dar es Salaam Young Africans Mholanzi Van Pluijm na mwenzie pale Laudit Mavugo. Goal kick, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. Goalkeeper Ali Mustafa huyu amepata kutumikia timu ya Simba kwa muda mrefu. Nikukumbushe tu kwamba matangazo haya yanakuja moja kwa moja, nami ni Baruan Mahuza na mwenzangu Florian Kaijage, na hii ni Azam TV.
Tayari kwenye lango la Simba.
Moja ya mambo ambayo ni ya kuzingatia na si lazima yalete matokeo, lakini yanaweza kuwa yanatengeneza kule kujiamini. Wakati mkufunzi Hans van Pluijm wa Yanga, umri miaka 67, akitafuta ushindi mwingine baada ya timu yake kuibuka mara mbili msimu uliopita, ni kwamba Simba ina wachezaji watano ambao ni takriban nusu ambao wanacheza pambano hili la watani kwa mara ya kwanza kabisa.
Hawajawahi kabisa kucheza mechi ngumu na kubwa kama hii, akiwemo kocha pia Joseph Omog ambaye ni Mkameruni huyu.
Na umri wa Omog na Van Pluijm tofauti kubwa sana, umri wake miaka 44, tofauti miaka 23.
Juma Abdul, Juma Abdul, Kevin Yondani, sentafu wa Yanga huyu, Ali Mustafa Barthez, ndio majina haya waliopeana, na sisi tukasema haya majina tunapaswa kuyamaliza na kuanza kuwapa majina yale ambayo wanadhani yanaweza yakawasaidia. Bosu. Na mchezo huu mara nyingi unakuwa ukianza kwa tension, wengi wakisema wanajaribu kusomana hivi. Mkude, Mzamiru, Bokungu, Ajib. Hapa kutakuwa na mchuano mkali katikati ya dimba kwa umahiri wa aina ya wachezaji waliopangwa kucheza katikati wa timu zote mbili. Ali Mustafa,
Na eneo jingine ambalo litakuwa ni la kuona hasa ni kitu gani kinaweza kikatokea au ikawa faida kwa timu mojawapo au zote mbili, ni upande wa ulinzi kulia kwa upande wa Yanga, lakini upande wa kushoto kwa upande wa Simba, nikimaanisha Kazimoto.
Kevin Yondani. Fao Amechezwa madhambi na anaugulia pale, anasikiliza maumivu ama aliwekewa mguu kule. Mwamuzi Martin Sanya amesema hii nimeona, weka mpira hapa.
Ali Mustafa
Na ni wakati wa kupanga timu, maana yake wakati huu ukizubaa hapa ndio unaliwa.
ni mchezaji ambaye aliwahi kucheza Simba, kwa hiyo anacheza dhidi ya waajiri wake wa zamani ambao mashabiki wao wanaonekana wakishangilia, wakati Simba wakipanga mipango ya kutafuta goli la kuongoza, na Tambwe yeye anahakikisha kwamba kuna ulinzi kuepusha shambulizi la kushtukiza.
Wanapangwa pale kwa ajili ya kuwasibie nafasi ya kwenda kuzuia. Goalkeeper naye anawaambia wachezaji wake, wewe simama hapa na mwingine kule. Unawekwa ndani kwenye lango la Yanga kule, mpira unakwenda nje. Goal kick. Zile hesabu wala hazikuwa nzuri sana.
Naam,
Bosu, Juma, Juma Abdul, Kamusoko, Haji Yondani, Kevin Yondani, Tuite, Kevin tena. Mchezo wa kuvizia vizia, wa kutegea tegea ule. Vincent Aban anaambia tulieni, wala msiwe na mashaka yoyote hapa, mambo yatakuwa mazuri tu.
nilikuwa nikizungumzia upande wa ushambuliaji, ulinzi wa kulia ambao unapanda kusaidia mashambulizi kwa upande wa Yanga kwake Juma Abdul, ambao Yanga imekuwa ikiutumia katika michezo mbalimbali hata ile ya kimataifa kufanya mashambulizi kutokea pembeni, wakati Simba yenyewe pia imekuwa ikitumia Mohamed Hussein kutokea upande wa kushoto. Kwa hiyo wale watakuwa wanakutana, nani atakuwa mjanja zaidi na mfumo upi, nani atabaki nyuma zaidi, hilo ni la kuangalia sana.
Haji Mwinyi, Haji bado pia wamekuwa kama wakuviziana viziana hivi. Muhammad Hussein, Bosu, Mohamed Hussein Mwinyi Kichuya Ramadhan Shija Shiza anakwenda kula offside. Offside Ibrahim Ajib. Bendera kwisha nyanyuka juu ile
Bendera ya Samuel Mpenzi.
ya Mpenzi.
Ulinyunyizwa mpira na Shiza Kichuya kumtafuta Ajib, na Ajibu akatumbukiza ule mpira ndani ya kimia, lakini akaambiwa kwamba umetumbukiza kinyume cha utaratibu.
Kuna utaratibu wa kuruhusiwa kufunga. Mbong Haji Ngoma Donald amewekwa chini kule, bado mchezo haujachangamka sana.
Jinsi
Haji Mwinyi Mngwali Juma kona
kulikuwepo na hali ya wasiwasi hivi ya kuamua afanye nini Rufunga yule mlinzi wa kati, na baadaye mpira unaonekana kama vile umetoka nje kwa bahati mbaya hivi baada ya kuwa ameteleza.
kabisa.
Hizi ajali hizi lazima kuangalia, hasa katika kona ya kwanza hiyo ambayo inakwenda kwa upande wa Yanga.
Juma Mahadhi goal kick. Goal kick.
Kulikuwepo na hali ile ya uwepesi ule kona ambayo imechongwa ile mpira ukatua hivi ukawa unazubaa zubaa. Tambwe, moja ya wachezaji ambao ni wepesi sana wanapo katika eneo la hatari, kijana kutoka Burundi huyo.
Na ukizubaa anaweka mpira wavuni.
Imekuwa ni bahati nzuri kwa upande wa Simba, bahati mbaya kwa upande wa Yanga.
Bosu anapiga chenga kule, lakini ya mshike mshike tu ile. Mwinyi Kazimoto, Mwinyi tena, mwamuzi anasema hiyo ni foul. Foul imechezewa na Juma Abdul Jafar.
Alikuwa anajaribu Mwinyi Kazimoto, moja ya wachezaji ambao wanajua kumiliki mpira na hajaanza mara nyingi msimu huu, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, ameanza mchezo mmoja dhidi ya JKT Ruvu, wakati Ali Mustafa ambaye wakati fulani aliwahi kushutumiwa mno, hasa ule mchezo ambao timu hizi zilitoka goli 3-3 sare ile mwaka 2013.
Wachezaji
Baadaye mambo yamekwenda yamenyooka, mambo mengine unasahau sahau.
sasa mambo yamebaki kuwa ya kawaida. Bado anaendelea kupanga wachezaji wake walinzi wa kumdhibiti lile goli, lakini Laudit Mavugo naye anachungulia anaupeleka wapi ule mpira. Mavugo bado anapiga hesabu kule. Hizi hesabu unaweza kujipanga sana. Mavugo, hesabu mbovu zile. Mohamed Hussein anaambiwa hiyo ni foul tena. Donald Ngoma anamwambia nyanyuka.
Mguu wake ulikwenda kukita pale kwenye mguu wa Mohamed Hussein. Mohamed Hussein ambaye amesaidia sana pasi za mwisho, shatoa pasi 4 zilizozaa magoli kwa upande wa Simba.
Ni moja kati ya wachezaji wazuri na ni mchezaji ambaye amechukua tuzo ya mchezaji bora kijana wa ligi iliyomalizika kwa maana ya msimu 2015 2016. Dakika 10 zimekatika, Yanga bila Simba bila. Mpambano wa ligi kuu soka Vodacom Tanzania bara msimu wa 2016 17. Yuko chini pale Laudit Mavugo.
Ulitangulizwa mpira hivi akawa amebanwa na Kevin Yondani ambaye alikuwa ameshuka kidogo au tuseme amepanda kutoka kwenye eneo lake kuhakikisha kwamba Mavugo alete hatari, na anaonekana kwamba yuko chini, amepata Zoruba kidogo kwenye maungo yake.
Alifanyiwa
Matarajio ya wanasimba ni kwamba itakuwa sio maumivu makubwa, kwa sababu kumbuka, mmoja wa wachezaji tegemeo akiwa tayari amefunga magoli matatu katika msimu huu akitanguliwa tu na Kichuya. Kwa hiyo Simba, shabiki wa Simba, na kwa faida ya mchezo wenyewe, ungependelea pale dimbani wabakie wachezaji walio bora na
Wale mahiri lazima waonekane na lazima wacheze. Laudit Mavugo bado anatafuta nafasi ya kuingia. Kamusoko, Kevin Yondani, Hosu Twite, Mbuyu Twite, Mohamed Hussein anarusha ule mpira. Amekuwa mchezaji bora wa klabu ya Simba wa mwezi uliopita. Simba ana utaratibu wa kuwa na mchezaji bora wa kwao wenyewe wa kila mwisho wa mwezi, wakati ambapo mchezaji wa Azam alichukua nafasi ya kuwa mchezaji bora wa mwezi wa mwanzo wa 8, nahodha John Bocco. Unarushwa mpira kuelekezwa lango la timu ya Simba mashariki mwa uwanja. Mbuyu Twite ana msuli kweli kweli wa kurusha mpira, na wao wenyewe wanajua kabisa kwamba wanakwenda kujipanga golini kule, kwa sababu ataurusha mpaka kule kwa goalkeeper. Twite unaondoshwa kwenye hatari kule. Mavugo na Yondani, Bosu kwa anajaribu kuangalia zile mbio, anachochea kule Kichuya, anajaribu kwenda kumfuata goalkeeper Mohamed Hussein. Mavugo amepiga kashuti mtoto hivi. Kaijage angefanya nini sasa?
Aliamua kupiga shuti kwa maana ya kutafuta goli au kulenga langoni na hakulenga, na wakati mwenzake Kichuya alikuwa katika nafasi bora zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo ni suala la kuamua tu. Tafsiri yake ni kwamba wakosoaji wako unawapa sauti kwamba pengine wewe ni mbinafsi.
Unawapa la kusema. Haji Mwinyi anamimina ndani kule, goal kick.
Simba lazima wajiangalie. Haji Mwinyi ametumbukiza ule mpira katika sebure ile, unaweza ukasema, na Kamusoko ambaye ni kiungo mshambuliaji amefika pale na kupiga kichwa bila kukabwa. Hili Simba wanapaswa kuliangalia.
Na ni mfungaji mzuri tu Kamusoko, Ngoma, bila kusahau Hamis Tambo, ambaye wote hao ni wafungaji wazuri na wanafunga goli kwenye mazingira ya namna yoyote ile.
Na walinzi, cha kushangaza au ambacho Simba wanapaswa kujiuliza, kichwa kile kimepigwa kati kati ya walinzi wawili, wakati Method Mwanjale na Novat Rufunga.
Goalkeeper huyu kila mpira ukifika kwake anajaribu kukaa nao kwa muda wa kutosha, anapoteza muda ama anajaribu kuipanga timu, sina hakika. Katikati ya dimba kule Mavugo Mavugo mpira anacheza mwenyewe. Mahadhi Bosu. Defense ya Yanga ukitazama imetulia sana sana sana, ni kama wanatumia uzoefu mkubwa walionao na hawana papara ya namna yoyote ile. Na washambuliaji wa Simba kila wakifurukuta wakienda wajikuta wanapoteza mpira miguuni mwa wachezaji mawalinzi wa Yanga na mambo yanakuwa yameishia hapo.
Na
Mahadhi Juma Mahadhi, mmoja kati ya wachezaji vijana kabisa. Ajib anawekwa chini, mwamuzi anasema hiyo ni foul.
mpaka sasa hivi Simba wanaonekana kwamba wanachezewa madhambi mara nyingi zaidi. Kama ni mbinu ya Yanga ya kutaka kupunguza kasi ya Simba wanapaswa kuangalia, kwa sababu mambo haya mpaka sasa hivi refa anaonya tu kwa mdomo.
Goal kick.
Kwa hakika mpira ule umechezwa na Mohamed Hussein wa mwisho, Kwa hiyo pengine mwamuzi hakuona.
Naam. Line 2 ndio aliyemuongoza mwamuzi kwamba huu mpira umetolewa nje na mshambuliaji, kwa hivyo hii ni goal kick. Na mwamuzi pia alikuwa ameanza kuelekeza mpira kule kwenye kona. Foul Laudit Mavugo anaambiwa alimtegeshea kule Kevin Yondani. Amejitahidi, amekuwa mlinzi kwa muda mrefu sasa Yondani.
Amekuwa na mchezo mzuri pamoja na kasoro zake nyingine za kiulinzi, lakini amekuwa ni mchezaji wa kutegemewa kwa upande wa Yanga na hata timu ya taifa amekuwa ni mchezaji wa kutegemewa.
Ngoma Donald Kamusoko Juma apeleka kwa Juma mwenzie tena Juma Kevin Yondani. Yanga wanaonana
Ulikuwa ukizungumza kuhusu habari ya ulinzi, nikakumbuka kwamba lile goli walilofungwa na Stand United ndio goli pekee Yanga wamefungwa msimu huu.
kabisa mpaka sasa, wamepoteza goli moja tu.
Kwa hiyo ni safu ya ulinzi bora zaidi.
Kaseke Hamis Tambwe Haji offside. Offside. Dakika 17. Haji Mwinyi Mngwali.
Sasa naanza kuona zile jitihada za walinzi kupanda, sababu Juma Abdul ambaye anatarajiwa, anategemewa sana apande, hapandi. Kwa hiyo inawezekana jitihada hizo zimehamishiwa upande wa Haji Mwinyi.
Na huu unaonekana ni mkakati maalum kwa sababu Juma Abdul amekuwa ni mchezaji mwenye kupanda kwa kasi, lakini kule pia kuna wachezaji ambao ni wa kutia hofu. Ukileta mpango wa kupanda na ukapishana na wapandaji wengine na kuwa shughuli yake pevu kweli kweli. Kaseke Twite Kamusoko anawekwa chini. Mwinyi Kazi Moto amecheza foul. Mwamuzi akapiga filimbi mpira, lakini wengine bado wanaendelea kucheza wenyewe. Hawa hawakusikia filimbi.
Ule mpira ulivyowekwa Tambwe aliucheza haraka haraka, ujanja ule. Lakini moja ya jambo ambalo pia mwamuzi alilibaini ni kwamba ule pia mpira ulichezewa mbele kidogo kutoka eneo lile ambalo madhambi yalitendeka. Hiyo inaitwa kichwa na mguu kwa lugha ya zamani, au unasema ameinua ile daruga.
Lakini inakuwaje ikiwa kwamba Kamusoko alipeleka kichwa chini? Dhamira tu ya mchezaji wa Simba ilikuwa ni kuweka kupiga, lakini naye akapeleka kichwa pale pale chini kufuata mpira.
Kuna kimo fulani cha daruga kunyanyuliwa, hicho ndo mwamuzi anapima kwamba haupaswi kunyanyua, anasema kiasi cha nyonga.
Kiasi cha nyonga ama mbuzi hivi,
Hii ni kuonesha ile tathmini ya kuotea kwa ajibu.
jinsi mambo yalivyokuwa, na isije kaleta ulalamishi baadaye kwamba hakuwa ameotea na vitu kama hivi. Haji Mwinyi Mngwali Kichuya anacheza kule pembeni kule, Mwinyi Kazi Moto, Mwinyi Mohamed Hussein Mavugo, Mohamed Hussein ruka kule, ni foul ile.
Alicheza mpira mpinzani wake au yule ambaye alikuwa kimkaba pale,
Yule ni Juma Mahadhi, ile inaitwa ngwala
Juma Mahadhi ambaye yeye ni mshambuliaji, kiungo mshambuliaji upande wa pembeni. Kwa hiyo alivyoondoka na mpira Mohamed Hussein na mwenyewe amerudi kwa ajili ya kukaba, na wakati Mohamed Hussein anaucheza mpira yeye akaondoka na mwili wa mtu, na Martin Sanya mwamuzi wa mchezo huu wa leo akasema kwamba hilo siwezi kulikubali kwa mujibu wa utaratibu. Martin Sanya
ile mtano, unasema amemchota mtama.
mpaka sasa hivi Martin Sanya anaonekana kuwa makini. Umri
Lakini hii ndio faida ya kufanya mazoezi, kwa sababu ingelikuwa mtu asiyekuwa na mazoezi namna ile, ukichotwa vile ukidondoka chini ndio kwa heri.
kama huna mazoezi hata kwenye mechi hii huwezi kuja
Hiyo matokeo yake ni Muhimbili, unapewa kitanda na zile antena.
kwenye mechi hii ambayo watu wanakusanyika zaidi ya watu 50,000 kuja kuangalia pambano. Kama huna mazoezi huwezi kupangwa.
Ni foul kuelekeza lango la timu ya Yanga na anapiga Mohamed Hussein, full back left wa Simba. Mohamed ameokolewa. Mwinyi Kazi Moto karudisha nyuma kabisa kule. Mwanjale Mwinyi tena, Mkude, nahodha. Dakika 20 zimekatika, mabao bado ni bila kwa bila, Yanga bila, Simba bila. Mechi ya ligi kuu soka Vodacom Tanzania bara. Mwinyi Mohamed Hussein anarusha ajibu. Mpira unatakiwa uwe na msuli sana. Mwinyi, Mwinyi Ajib, Ibrahim Ajib, Mavugo, Mwinyi tena, Mwinyi Kazimoto, Mwinyi anamwekea Ajib. Ajib bado anapanga na kupangua kule, anapoteza ule mpira. Mwamuzi Sanya anamwambia nyanyuka, tuendelee.
Alitaka kupita katikati ya wachezaji watatu,
Ukiwa na uwezo huo unafanya, ndio manjonjo hayo.
kazidiwa maarifa.
Mwanjale Kichuya anawekwa chini kule, yuko chini kule, Shiza Ramadhani Kichuya
Anadai mchezaji mwenzake aoneshwe kadi ya njano.
aonyeshwe kadi anampangia mwamuzi.
Kaseke ajaribu kufukuza wapi, katumia na mikono, ndio jitihada zenyewe.
Hapa katikati ya dimba kuna raha yake pia. Kwa hiyo kwa mpira mkubwa kule hakuna mtu. Ukiangalia wanapocheza Jonas Mkude, Mzamiru Yasin na Ibrahim Ajib, halafu ukikutana na shughuli ya Taban kama Soko Mbuyu Twite, basi unasikia raha moja kwa moja. Kuna mchezaji yuko chini kule,
Amejiinamia kuelekea kwenye lango lake,
Vincent Bossou, anadai amepigwa kiwiko kipepsi.
picha za marejeo akionekane.
Ndio kabumbu hiyo.
Na kwa muda ambao aliutumia akiwa amejiinamia pale chini, nilitarajia kwamba ameumia zaidi anavyoonekana, lakini huo ndio sehemu ya ujanja wa soka.
Lazima uwe mjanja. Laudit Mavugo, fair play, mpira umetolewa nje, utarushwa sasa kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. Juma Abdul Jafar, fullback right wa Yanga. Mohamed Hussein kawekwa chini. Hayo makelele ni kwamba mashabiki hawaridhiki.
Mohamed Hussein alikuwa anajaribu kudhibiti ule mpira, Tambwe kakaba kweli kweli, Kaseke anafoka.
Ajib na Bossou
Ni pambano ambalo linachezwa kwa tahadhari kubwa kweli kweli,
na mchezaji mwenye akili timamu hawezi kufanya makosa ya ovyo ovyo pale. Unachunga akili yako kweli kweli.
na kuna hali ya kukabana pasipotoa nafasi yoyote walau mpaka hivi sasa, na hatujashuhudia makosa yale ambayo yanaweza yakasababisha kama vile mchezaji ukaonekana kama vile umelaaniwa hivi.
Umepigwa lana katikati ya dimba. Ajib Ibrahim Ajib asimama imara kweli kweli kule Bossou. Ngoma Lufunga Novals anacheza ovyo ule mpira. Kaseke Deus. Maarifa bado siyaoni yale ya maarifa makubwa kabisa katika mchezo huu, kuonyesha kwamba wachezaji wote wanajivunia kucheza huu mchezo zaidi ya kuonekana kama pia wana tension iko juu sana. Ngoma, Ngoma, Donald Ngoma, Mkude, Jonas Ajib anafanya mambo yake, anapoteza mpira. Vincent Bossou, Bosu tena Juma Abdul, hatari kwenye lango la Simba kule, la
Hamisi Tambwe mjanja, nilikwambia akiwa eneo la hatari ni mjanja kweli kweli, kijana kutoka kule Burundi, anatumia uzembe au unaweza ukasema kuzubaa. Mashabiki wanapokea kwa furaha kweli kweli. Ulitumbukizwa ule mpira akiwa na Novat Rufunga, akageuka na mpira akiwa anaangalia na mlinda lango Vincent Agbani, yeye ananyanyua mkono kwamba umeotea. Yalikuwa yale ni majuto, ni mjukuu, na wanadai kwamba ameucheza kiasi fulani kwa mkono huko ndani ya nyavu. 1-0. Aliutuliza ukaugusa kwa mkono kiasi fulani, lakini mwamuzi akaamuru kwamba aendelee kucheza. Ni kweli kwamba umecheza kwa mkono kiasi fulani.
Hamisi Tambwe anaweka mpira wavuni. Yanga 1 Simba bila. Yanga 1 Simba bila. Wamenyanyuka wanasiasa hapa uwanjani, nao wamefika uwanjani hapa. Mashabiki wa Yanga ni furaha kweli kweli. Yanga 1 Simba bila, bila kujali kwamba goli limefungwa namna gani, lakini ndio tayari ni wavu umechezwa.
Dakika 26 na ushe hivi,
Wachezaji wa Simba hawamuelewi mwamuzi kwamba imekuwaje ukamwacha Hamisi Tambwe anauchota mpira kwa mkono na uweka wavuni.
na kuna maneno yanatembea tembea hapa kama vile hawakubali hivi.
Wachezaji hawakubali kwamba ameushika mpira ule, ameunawa, kauchota kwa mkono na bado unamwacha. Kocha ameingia uwanjani na
Hali kama hii haifurahishi unapoona watu ambao si wachezaji wanaingia dimbani na bila kuitwa na mwamuzi, wanaoingia kama vile kwenda kutibu wachezaji wanaingia kwa kuitwa na mwamuzi na muda usimamishwa.
wanaingia ndani ya uwanja. Sasa vurugu, viti vinang'olewa, vinatupwa, vurugu mtindo mmoja.
Viti,
Mashabiki wa Simba ni kama wamesusa, hawataki tena, lakini huu ndo mpira.
hebu tuone hatua ya mwamuzi itakuwa ni kitu gani,
Mwamuzi hana la kufanya. Hii ni vurugu inatokea huku kwa mashabiki sasa.
kwa maana ya goli lenyewe.
Goli hili hapa lililofungwa, Hamisi Tambwe alichota ule mpira kwa mkono,
Kazi ya Mbuyu Twite, mpira mrefu wa juu juu akiwa na Novat Rufunga, akautuliza kwanza kifuani, alafu akaugusa kwa mkono kwa asilimia fulani ukashuka chini na kumwangalia Vincent Agban na kutumbukiza.
slow motion hiyo, mabomu ya machozi yanatandikwa huko na unapigwa kelele kwa kishindo kabisa,
Kwa maana ya mazoea, masikio yetu yanatuambia ni mabomu ya machozi na
na tayari haya yanaonyesha na moshi wake inaonekana kabisa kwamba sasa hali ni mbaya. Hii inaweza ikaacha watu wengine wameumia hapa. Ni vurugu kubwa katika upande wa mashabiki wa Simba, vurugu kubwa inatokea huku,
hata kamera ya Azam TV iko katika mshike mshike kweli kweli.
kamera ya Azam TV, lakini wafanyakazi wanahangaika kuihami kamera ile, na juhudi kubwa kabisa zinafanyika. Hii hali ni mbaya kabisa kabisa, inaweza katoa na matokeo mabaya kwa uhai wa watu walioko uwanjani hapa.
Matarajio ni kwamba vyombo vya ulinzi vitaweza kudhibiti hali hii katika muda mfupi ujao, ili pambano hili liweze kuendelea.
Na mashabiki wa Simba wameamua kutoka nje, unaowaona ni mashabiki wa timu ya Simba wameamua kuondoka, hawataki tena, ndio maana yake,
Waliobakia ndani wanaonekana kwamba wakiugulia kishindo kile na hali ile iliyochafuka ya hali ya hewa kutokana na ile gesi ya kutoa machozi. Mbuyu Twite akatanguliza mpira ule akautuliza kifuani, Tambwe akatumbukiza mpira ndani ya nyavu na mwamuzi akasema kwamba goli hilo linasimama mpaka hivi sasa. Tutasubiri kuona kinachoamuliwa. Kinachoonekana, hiyo ndio picha ambayo naweza kuiona kazi ya Mbuyu Twite.
na ndio picha halisi. Ameunaa ule mpira Hamisi Tambwe, wala haina ubishi wowote, ameuchota kwa mkono wake na akauacha. Linesman mwanzoni kabisa, ukimtazama line 2 ni kama alisita kuonyesha, na mwamuzi mwenyewe alisita, lakini baadaye akawa ameamua kwamba acha tuweke kati. Haya,
Sasa kwa mujibu wa sheria, mwamuzi anaweza kuamua kwamba si goli, limradi mpira ule usiwe umeanza kuchezwa, asiwe ameuanzisha tena. Sasa hiyo ni jambo la kusubiri.
lakini ukianza ndo maana yake umeanzwa.
Naam, kwa kuwa hujaanza tuwezi kujua kitu gani kitatokea.
Sasa hali inakuwa mbaya mpaka nje ya uwanja huku watu wanakimbia ovyo.
Nje ya uwanja ni tafrani kwa hakika, si mambo yanayofurahisha kuyaona.
Hasa katika mpira ambao unaonekana kwamba ulikuwa umeanza kupiga hatua na kuweza kupitia katika mageuzi mbalimbali, ikiwemo haya matumizi ya tiketi za elektroniki ambayo inaonekana kwamba ni jambo zuri la kudhibiti mapato na usimamizi mzuri wa fedha za umma. Matarajio yetu ni kwamba hali hii itatulia katika muda mfupi ujao ili pambano liweze kuendelea, japo watakuwepo wale ambao wana hasira, kwa sababu kwa mujibu wa utaratibu pambano inabidi liendelee. Kama timu moja ikisema kwamba haiendelei, hilo ni jambo jingine, lakini nje ya uwanja mashabiki wameamua kutoka na wengi wao ni wale wa upande wa Simba.
Na rangi zinaonyesha kwamba ni wale wa Simba wameamua kuondoka uwanjani, lakini mpira unaendelea, Yanga akiwa anaongoza kwa goli moja.
Kwa rangi zao wanaonekana.
Ramadhani Kichuya, Ajib, Ibrahim Ajibu peke yake na walinzi wa Yanga. Utarushwa kuelekeza lango la timu ya Young Africans,
Pambano lilisimama.
na wachezaji wengine wako nje, mpira uko unaendelea kuchezwa. Sasa sijui
Kuna kadi nataka kutolewa hapa au kuoneshwa. Kuna kadi mfuko wa nyuma, kadi
kadi nyekundu, kadi nyekundu, nani anapewa? Haionekani nani. Jonas Mkude anapewa kadi nyekundu. Dakika 32, mabao ni Yanga 1 Simba bila. Na mashaka sana na huu mchezo utakapokwenda kufika mwisho wake Kaijage, sababu tension ya wachezaji wa Simba itakuwa juu na hali inaweza ikawa mbaya zaidi ya vile ambavyo pengine inaangaliwa angaliwa
Kwa faida ya mtazamaji, manake ni kwamba zile picha za kadi nyekundu ni baadhi ya matukio ambayo inawezekana yalitupita.
ambayo yalitupita hapo katikati.
Naam, yalikuwa ni ya kabla kidogo, wakati pambano hili laendelea, ile tafulani ile.
Na kwa maana hiyo Simba wanacheza wakiwa pungufu.
Naam,
Simba wanacheza wakiwa pungufu, nahodha wao akiwa amepewa kadi nyekundu Jonas Mkude, na hayupo uwanjani tayari. Mzamiru Yasin, Bokungu, Ajib amejitangulizia. Unarushwa katika lango la timu ya Yanga. Kichuya anaambiwa hapa upiti. Mohamed Hussein mashariki mwa uwanja. Mohamed Hussein, Mohamed Hussein, Mwinyi. Wachezaji wa Simba wanapiga mikwaju ile mepesi mepesi hivi.
aliamua kupiga golini, lakini si kwamba dhamira yake, pengine kuna kitu alikuwa anakifikiria, lakini kile ambacho amemalizia nacho hakikuwa jambo ambalo naweza kajivunia. Hata mwenyewe akiangalia anaona kwamba haikuwa jambo zuri. Mwenye kazi moto.
Ali Mustafa goalkeeper wa Yanga ana kapiga nje ule mpira. Mohamed Hussein ameanza na Mzamiru Yasin katikati ya uwanja. Ajibu amewekwa chini, ni foul. Huu mpira utakuwa wa ubabe huu. Juma Abdul, Ngoma, Hamisi Tambwe, Kamusoko, Vincent Aban anaambia yeye, tulieni tu, tulieni, niachie mimi napiga huko mbele ya safari. Mzamiru Yasin, Bokungu Janvier. Simba ni kama wamepoteana hivi, ukichanganya na zile hisia za kuhisi kuonewa, basi inakuwa balaa kweli kweli.
Kuna umuhimu wa kutulia, kuna umuhimu mkubwa sana wa kutulia, pamoja na kwamba wanacheza pungufu.
Wanahitaji kutulia. Kocha wao mzoefu Marius Joseph Omog anahitaji kuwatuliza. Bado kuna muda wa kutosha, bado dakika 9 kwenda mapumziko na kipindi cha pili kizima. Kutakuwa na changamoto kubwa, lakini wanahitaji kutulia kama wanahitaji kupata matokeo.
Tambwe, Tambwe, Tambwe hatari. Hata kama asingekuwa kaunawa ule mpira, lakini jinsi alivyojipinda na kuondoka na kwenda kufunga lile goli ni ustadi mkubwa sana pia.
Alimzidi maarifa Novat Rufunga,
Alimzidi maarifa, alimzidi akili kabisa. Kwa hali ilivyo, Simba anapaswa kutuliza akili zao, vinginevyo kucheza na Yanga ambao ina forward line wembe, alafu ukijichanganya namna hiyo ukaruhusu fikra nyingi nyingi, basi umeumia. Ile imekuwa chakula tu kwake.
na hiyo goli alilofunga Tambwe inamaanisha kwamba sasa ametimiza magoli 4 akiwa sawa na Kichuya, na hao ndio manake wanaongoza kwa ufungaji katika ligi msimu huu.
Kaseke, mpira umegoma kutoka nje ule. Haujatoka ule mpira. Ajib, Ajib na Kamusoko. Ajib anadondoka chini, bado anao. Mavugo huyo. Control yake imekuwa butu kabisa. Ngoma, Donald Ngoma. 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 Ngoma, anakamata goalkeeper vizuri.
Namna alivyokuwa akipita pale, yule Method Mwanjala alikuwa akimwangalia angalia hivi kama anamsindikiza. Kama mambo yangekuwa tofauti angelaumiwa tu, maana mzigo lazima upate mwenyewe.
Hii forward line ya Yanga inacheza kwa kuangaliana sana. Hatari kwenye lango ya Yanga kule, hakuna kitu.
Idadi ya wachezaji wa Simba mbele wanashambulia, lakini walikuwa watatu wakati wachezaji wa Yanga wako watano. Katika hali kama hiyo inakuwa ni mtihani kweli kweli.
Na amewadhibitiwa sana. Kamusoko, Kamusoko, Taban, Kaseke Deus, Deus Kaseke. Simba ni kama wamepoteana hivi. Kaseke, Juma Abdul, Kamusoko, cheza uzuri huku Haji, Haji Mwinyi, Mohamed Hussein.
Sasa hali hii Simba wasipojiangalia, mpira umebadilika. Bosu unamuona Juma Abdul sasa anaanza kuvuka mstari wa katikati kuliko alivyokuwa akifanya mapema.
Na kwa hakika ni kwamba Yanga wanatamba sasa hivi, wanacheza wao tu wanavyotaka vile, kwa sababu kwanza achilia mbali kwamba wako wengi, lakini pia sehemu kubwa ya mpira wanacheza wao na wanacheza nusu ya uwanja kuelekea kwenye lango la timu ya Simba.
Hii wanapokuwa na mpira wanaweza kutembea mpaka eneo la 18 la Simba. Hilo ni jambo ambalo Simba lazima wajiangalie vizuri, vinginevyo inaweza kuwa kiama.
Kabisa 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 kabisa. Haji Twite, Juma Abdul Jafar, Kamusoko, goal kick. Mpira una shughuli pevu sana hapa, shughuli ni pevu sana sana. Ukiutazama ni kama vile watafika mahali wachezaji wa Simba wanaomba kwanza waende mapumziko, alafu wakajipange vizuri, maana yake hali si sawa sawa. Ajib offside, anaambiwa nini tena? Anapigwa kuelekeza katika lango la timu ya Young Africans. Mohamed Hussein, Mzamiru Yasin, Kichuya yule,
Anajitahidi na unaona kwamba utayari wa wachezaji wa Simba kusogea mbele, yani tahadhari imeongezeka kwa sababu pia ya idadi, lakini Kichuya alijaribu kutuliza ule mpira na kuweka, bahati mbaya tu kwamba hakuweza kuleka lango.
labda pengine angepata fikra za kusogea tena ndani kidogo, angeweza kukaribia lango na kulipima vizuri. Goalkeeper Ali Mustafa Mtinge. Dakika 40 zimekatika, Yanga anaongoza kwa goli moja lililofungwa na Amisi Tambwe, na Simba ndio hivyo tena, hawana kitu, na mchezaji mmoja akiwa amepelekwa nje kwa kadi nyekundu. Nahodha tena Jonas Mkude Tambwe umekuwa mwingi ule goal kick,
Naona ubadilishanaji wa sehemu za kucheza zile wing, Mahadhi na Kaseke wamebadilishana. Kuna kitu pengine wanakitafuta. Amehamia kushoto, Kaseke kahamia kulia.
na maelewano ni makubwa miongoni mwa timu ya Yanga karibu yote katika sehemu zake zote tatu wamejipanga vizuri bado. Mavugo na Bosu, Juma Abdul Jafar, Kamusoko Taban, Kamusoko Taban, Ngoma, Tambwe, Ngoma, Ngoma, Ngoma. Yanga wanacheza wanavyojisikia sasa hivi. Wakati huo Hamisi Tambwe yuko chini anagaagaa. Nini kilimsibu? Picha zitatuonyesha.
Mwanjale yule alimtegeshea hivi na akawa kama vile kauparamia mwili wa Mwanjale, madhambi yakawa yame mwamuzi kama vile kuona, kwa sababu pambano liliendelea kuchezwa, mpira uliendelea kuchezwa, lakini sasa naona kwamba anatoa au anaonesha au kuonya kadi ya njano,
Lakini mpira ule ni goal kick kule, sababu ulikwisha chezwa mpaka hatua ya mwisho.
lakini kuna kadi inatoka.
Naam. Kajua kadi yake nyekundu imemtisha. Sema labda mwingine anamiminwa hapa na mwamuzi ameikamatia mkononi, anaibadilisha mfuko ule kwamba ikae mbali kidogo. Ile inakuwa kama sumu hivi ya panya ndani ya nyumba, lazima upate pa kuificha mahala pazuri. Sio ya kuonekana onekana kila wakati.
Mavugo baada hajawa na mchezo mzuri kwa maana kuhatarisha lango la wapinzani
Na hata mchezo uliopita waliocheza dhidi ya Majimaji pia hakucheza kwa kiwango kile cha kuvutia sana na alitolewa,
Majimaji, na ni jambo ambalo halikutarajiwa kwamba Simba inashinda goli 4 alafu Mavugo hatupii.
awe hakufunga goli ama hayupo hata uwanjani baada ya kuwa katolewa nje. Lufunga Novalt Bokungu Mavugo, goal kick.
Alikuwa amechungulia chungulia hivi akamuona na mlinda lango alikuwa amesogea kiasi fulani kutoka pale kwenye mstari, akaamua kutanguliza ule mpira mbele. Huwa ni magoli ya kushtukiza ikiwa ingeweza kulenga lango au kuzaa goli. Ni bahati mbaya kwake na bahati nzuri kwa Yanga.
Hatari kule Donald Ngoma, kale kamkwaju ka Juma Mahadhi kamekuwa kadogodogo hivi. Rama Shija Ajib na Juma Ajib anapenya kule, lakini wanatolewa nje ule mpira,
Alitaka kupita katikati ya Haji Mwinyi pamoja naye Juma Abdul, lakini akakataliwa kwa ufundi mkubwa.
akaambiwa hapa hupiti namna hiyo, kama unakwenda sokoni haiwezekani.
Kiwango kidogo cha wachezaji au idadi ndogo ya wachezaji wa Simba wanaosogea mbele wakati wa kushambulia inaweza kuwapa mtihani mkubwa kupenya ngome ya Yanga ambayo ina uzoefu na pia wamecheza pamoja kwa kipindi fulani cha kutosha katika ligi msimu uliopita na hata katika michezo ya kimataifa.
Naam, dakika 9 zimeongezwa na hizi zile zilizopotea wakati wa vurugu baada ya bao la Yanga. Tafani kaibuka hapo na mashabiki wengine wamesema huu hauwezi kuwa mpira, acha tuondoke. Wameamua kuondoka zao, lakini wale wenye mioyo migumu wamebaki na kushuhudia kabumbu safi. Haji Mwinyi, Kevin Yondani, Juma Abdul Mwinyi anamtangulizia aliwekewa mguu kule, lakini anaambiwa hata hivyo ni offside. Ile pasi ya Hamisi Tambwe, line 2 ameiona mwenyewe, anasikitika.
Tambwe ambaye anaifanya Yanga iwe mbele hadi hivi sasa.
Na anazidi kung'arisha nyota yake kwamba akiwa Simba amecheza akafunga Yanga, akicheza Yanga anakwenda anaifunga Simba, mara ameifunga hata mchezo ule uliomalizika. Kwa hivyo yeye amekuwa si wa kutishwa sana katika matokeo ya namna hii. Ni mzoefu wa kufunga na ni mzuri sana wa kufunga. Na mwanzoni ulisema kabla hata mchezo wenyewe haujaanza pale kwamba kuna watu wa kuchungwa kweli kweli, kwamba kwenye kufunga goli hawajui masiara.
Ni mtu ambaye anahakikisha kwamba atakupa magoli. Akiwa Simba alifunga goli 17 msimu wa kwanza, baadaye msimu ulivyoanza akafunga goli 2, akahamia Yanga katikati ya msimu akafunga goli 14. Msimu uliopita akafunga goli 21, mfungaji bora wa msimu. Sasa na goli 4. Unaweza kumuona kwamba ni mtu wa
Kwa hiyo anaanza kwenda mdogo mdogo hivyo.
ni mzalishaji.
Lufunga, Norbert Lufunga, Ajib Ibrahim amepoteza mpira. Juma Jabir, Juma Abdul Jafar cheza uzuri sana hapa Yanga. Kamusoko, mpira umekuwa mwingi ule. Kwa nini hakumwachia Juma Mahadhi? Pengine Mohamed Hussein Ajib penyeza mpira kule sasa, huku anaingia kwa nguvu kwa Mavugo Lodi, Mavugo, Mavugo, kona.
Walikuwa wamefanya shambulizi la haraka haraka wakati Yanga wakiwa wamepanda. Ali Mustafa Mtinge yuko chini,
Aligongana kule na Mavugo, mchezaji mwenzie yule Juma Abdul, manake yeye na Mavugo wala hawakugusana kabisa, yuko chini pale bado.
mlinda lango wa Yanga aliyesajiliwa akitokea Simba, ambako muda kiasi fulani hivi, wakati mwingine misimu kama miwili na zaidi, alikuwa akisugua bench kwa Juma Kaseja, kabla ya hapo akicheza Ashanti United, watoto wa Ilala wale.
Wachezaji wa akiba wa Simba, huyu ni Abdi Banda na wenzie wanatafakari kila mmoja kwa namna yake, goli litarudi hili.
Lakini kimpira bado muda wanao, ukiacha tu ile kwamba wako pungufu na hali vichwani wanahitaji kuituliza, sababu kadiri ambavyo utafikiria sana goli za Tambwe inaweza ikawafanya wavurugikiwe zaidi.
Sana ndo kabumbu.
Kijana raia wa Zimbabwe, mshambuliaji huyo ambaye hajatumika sana baada ya kusajiliwa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa kuongeza nguvu.
Kona anachongwa na Mohamed Hussein, cheza uzuri kule huko Haji Mwinyi yule. Goal kick, goal kick. Mavugo bado, mashabiki wa Simba walikuwa na matumaini makubwa sana naye, na pengine vyombo vya habari vikaongeza chachu ya kuonyesha umahiri wake. Sasa ana deni kubwa la kuonyesha kwamba vyombo vya habari pengine havikukosea.
Na kwa hakika ligi alianza vizuri.
Tangu mchezo wa kabla. Ya Yondani anaonyesha kadi ya manjano Kevin Yondani, na hajaridhika na analalamika pale.
Ni nadra kuwaona wachezaji wanaridhika na uamuzi wa mwamuzi, mara chache sana. Hata wale ambao unasema ni weledi, hata huko dunia iliyopiga hatua zaidi.
Na ndio sababu mchezo wa soka umekuwa ni mchezo wa lawama kwa waamuzi mara zote. Ukijitolea kuwa mwamuzi basi ukubaliana na mengine yote hayo. Ajib Mzamiru Mwanjale, Mohamed Hussein, Mohamed Hussein ile kapoteza. Juma Abdul Kamusoko Taban, Juma Abdul tena, Juma Abdul Jafar. Juma Abdul ndio mchezaji bora wa ligi kuu ya Vodacom iliyomalizika msimu 2015 14 15.
15-16. Bossou Vincent Mwinyi kazi moto foul.
Anaambiwa Juma Abdul umecheza madhambi. Kuna mapambano makubwa pia kati ya Tambwe na Novat Rufunga.
Kila mtu na wake hivi.
Baada ya Novat Rufunga kuwa amezidiwa ujanja na Tambwe na kufungwa goli ambalo linaifanya Yanga kuwa mbele, baada ya hapo anaonekana kama ameongeza umakini hivi.
Imemtia Ajib anamimina ndani kule. Goal kick.
Bossou analalama, anasema kwamba ulinzi gani mnafanya huu kama wa shule ya msingi?
Kama unapigwa chenga namna ile, kile mtu mwenyewe yule ana chenga nyingi sana na za maudhi wakati mwingine unamfanyaje sasa?
Aliuchukua ule mpira mguuni mwa Mahadhi kama kijiko hivi kinavyochota wali hivi.
Amenyanyuka kocha Hans van Pluijm, ambia sogeeni huku msiweke timu nyuma,
Mwaka ambao kocha wa Simba amezaliwa mwaka 1971 ndio mwaka ambao Hans van Pluijm amefunga ndoa. Sasa unaweza ukajiuliza una haja ya kujua hata hiyo idadi ya miaka hiyo inatoshea tu kujua kama ni mkubwa kiasi gani.
kwamba ni mtu na mwanae, ni mtu na mwanae hao. Kamusoko Taban Kaseke Deus amenyang'anywa mpira kwa urahisi kabisa ule. Ajib Ibrahim Migomba, Ibrahim Ajib Manjonjo amekuwa mengi, mpira kaupeleka nje.
Yanga wanachokifanya wanahakikisha kwamba wale wachezaji wa Simba ambao wanamiliki mpira vizuri kama Ajibu, Kazimoto au Kichuya hawapati nafasi hiyo kufanya wakiwa uhuru.
Hawaachii nafasi ya kufanya wanachokitaka, na ndio mpira. Haji Mwinyi Mgwali na wao wenyewe Yanga hawakai na mpira. Hili ndio jambo ambalo unaweza ukalitazama leo tofauti sana. Mtu mmoja hakai na mpira muda mrefu, mambo ya chenga chenga na haya mambo ya kukaa na mpira, wanatoa pasi, mipira yao ni mirefu mirefu namna hiyo. Ulisema hii kazi ya Mistambo na Novat Lufunga, tusubiri tuone mwisho wa yote. Filimbi ya kupeleka mchezo huu mapumziko inalia. Young Africans ikiwa na goli moja, Simba bila.
Nafurahi sana kwa Simba na namshukuru marehemu babu yangu aliyenichagulia timu hii.
Yanga wenye pesa njoo Jangwani, masista du Jangwani, mabradhameni Jangwani.
Njoo Jangwani. Njoo Jangwani.
Kama hafungwi kimoko tu cha heshima, hatumpigi nyingi. Naipenda Yanga mtoto wa Jangwani.
Simba na Yanga, tafsiri halisi ya mechi kubwa. Hakikisha hukosi.
Kati ya Yanga na Simba, uwanja wa Taifa hapa Dar es Salaam. Yanga ikiwa na mtaji wa goli lake moja na Simba haina kitu. Dakika 45 za kwanza zilikuwa na tafrani hapa na pale, lakini mambo yamekwenda shwari na mpira unaanza, Simba wakiwa pungufu baada ya mchezaji wao mmoja nahodha kutolewa nje kwa kadi nyekundu. Kichuya yule alikuwa anachanja mbuga. Haji Mwinyi Mgwali. Yanga anatoa mashambulizi kaskazini kwenda kusini sasa, na Simba anatoa kusini kwenda kaskazini.
Ni hali ambayo Simba wanahitaji kuwa makini, pamoja na kwamba wako pungufu, wanazo dakika 45 za kuweza kurekebisha na kurejea mchezoni, wakati Kichuya akiwa chini pale akiwa na amechezewa ndivyo sivyo na Haji Mwinyi. Haji Mwinyi ameingia pale na mguu wake ukawa umegongana na Kichuya, anaonekana kuchechemea, wakati Simba wakisaka goli la kusawazisha.
Faul ile inapigwa na Bokungu Basala. Kichuya Amedhibitiwa na wachezaji watatu kule. Machachari kweli kweli, ana kimo kidogo sana lakini ambiwa mpira utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Yanga.
Wakati Kaseke analalama, ilikuwa ni mapambano makubwa kati ya Kaseke na Kichuya, na wote kimo karibu kinalingana, japo Kaseke anaonekana kuwa kashiba hivi zaidi.
Kichuya mdogo mdogo. Utarushwa tena. Mpira ni kona ile. Mpira ulikuwa ni wa kurusha, umeambiwa tena
Kuna mabadiliko,
anatoka kule. Yanga anafanya mabadiliko. Huyu ni Andrew Vincent. Andrew Vincent anaingia kuchukua nafasi ya center half Kevin Yondani. Na wakati hiyo kona inachongwa sasa. Yawekwa ndani, cheza kule lakini wamepoteza ule mpira.
Walikuwa wamejaribu kuongeza wachezaji pale Simba mbele, kwa sababu ndio kona ilikuwa inapigwa kuelekea lango la timu ya Yanga, lakini ikawa matunda hayajatokea ambayo walitarajia.
Shaban Agban cheza uzuri, Mwinyi kazi moto ndio nahodha sasa baada ya Mkude kutolewa nje kwa kadi nyekundu. Kichuya, Kichuya, Kichuya tandika mtu kanzo na mimina foul. Kichuya matata sana huyu, ana kimo kidogo lakini mambo yake makubwa.
Hapo wachezaji kama walikuwa waelewi hivi, amepita kati ya wachezaji wawili, Kaseke na Tambwe, na Mbuyu Twite alikuwa karibu pale na msaada wake haukuweza kufanya lolote, lakini kwa sababu kazi aliyokuwa amefanya ilikuwa ni kubwa sana, shuti lake likawa kama la mtoto hivi.
Halina afya, halina afya. Basala anaambia hebu tulieni basi, punguzeni munkari. Mmoja anamwambia basi njoo wewe upige, maana yake walishauvuruga. Janvier Basala Bokungu tandika mambo kule. Piga mpira vizuri ule lakini umeishia kwenye mlingoti ule.
Ilikuwa ni kizaazaa ambacho hakikutarajiwa wakati Javier Bokungu anapiga mpira ule, na imekuwa ni salama kwa Yanga na Simba wakiwa wamepoteza yale matarajio ya mpango wa kusawazisha.
Ajib, Ajib Ibrahim Migomba Ajib, pasi mbovu ile. Juma Mahadhi, ngoma control yake inakuwa butu.
Mipira miwili ilikuwa uwanjani kwa wakati mmoja, haitakikani ile.
Juma Mahadhi, Mavugo Lodi, Mavugo
Anachokifanya Mavugo anakijua yeye mwenyewe kichwani mwake,
na hata kama ule mpira ungekwenda, haukuwa mpira wenye kutisha, haukuwa mpira wenye afya njema,
na kwamba alikuwa amekabwa vilivyo pia na Vincent Bossou, kijana raia wa Togo.
Mohamed anashindwa, Kaseke anaweka mpira kule, Kaseke anakamata vizuri goalkeeper. Hii defense ya Simba kama inaganga njaa hivi. Kichuya anajiamini sana na anajua mpira, anajiamini na anajua. Lodi Mavugo, Kichuya, Kichuya, Mwanjale Method Haji Mwinyi Ngwali.
Yuko chini Hamisi Tambwe, mwamuzi anamwambia nyanyuka.
Mwamuzi anamwambia nyanyuka.
Mwinyi Kazi Moto, hatua ya kwanza, ya pili anapeleka huku tena. Ajib nini ile? Amepiga filimbi kwamba kuna mchezaji yuko chini. Nini kile kimetokea pale?
Kwa mujibu wa mwamuzi anaona kama vile jambo lile au tukio lile alikuwa analiona vizuri na kwamba hakuwepo na sababu yoyote ya Tambwe kuwa chini, lakini alivyomuona anaendelea kuwa chini amesimamisha mpira, na kama hakuna jambo lolote ambalo litakuwa limempata kwa mujibu wa mwamuzi, anaweza kuwa anajiweka hatarini pengine ya kuonywa au jambo lingine lolote kwa mujibu wa mwamuzi atakavyoona inafaa.
Na akamwambia anyanyuke. Yuko chini lakini na anaonekana anaugulia maumivu, amewekewa lile pande la barafu, pengine kulikuwa na kuvutana pale yeye na Novalt Lufunga,
Lakini kwa jinsi ambavyo mwamuzi Martin Sanya alikwenda pale na kumwambia ni kana kwamba nimeliona hilo, lakini haitoshelezi wewe kuweka chini na kulala hivyo ukiwa umejishika uso wako.
hakuna alichoona,
Ndio tafsiri ya alichokuwa anakizungumza,
kwamba hata kama kulikuwa na mvutano miongoni mwao haikuwa ya jambo la kutisha.
si kwa kiwango hicho. Vibweka hivyo na tambo ambazo watu wanakuwa wamejiandaa nazo, na matarajio bado yapo kwamba anaweza kaondoka na kicheko au tabasamu pana namna hiyo.
Unaona alichokifanya Ajib, ameupigiza mpira kwenye miguu ya yuko ndani kule Mwinyi Kazimoto. Ala, huyu Mavugo ina maana haoni wenzie kule mbele. Kichuya anapeleka mpira mkubwa kabisa, goal kick,
Ikiwa Yanga inaweza ikapata ushindi katika mchezo huu wa leo, maana yake itakuwa ni mwendelezo wa kupata ushindi dhidi ya Simba, japo bado muda upo wa kutosha kwa Simba kurudi mchezoni, ukizingatia kwamba msimu uliopita Yanga walishinda michezo yote miwili ya ligi, na kwa hiyo hii ndio wakati mwingine utafsiriwa kwamba ni uteja au unakuwa ni mnyonge kwa mwingine.
na sio ushindi tu. Ukifungwa sana ni uteja huo. Ajib Mwinyi Kazimoto,
Utazingatia pia kwamba kipindi kirefu ambacho Yanga waliwahi kukitumia wakifunga Simba au Simba kubaki bila kupata ushindi ni kati ya mwaka 1980 mpaka mwaka 86. Simba haikupata ushindi wa ligi katika kipindi hicho. Walikuwa wakiingia kichapo zaidi zaidi sare. Lakini Simba waliwahi kukaa pia nao. Hii ilikuwa ni mapambano kati ya Bokungu na Kaseke. Simba waliwahi kukaa pia wakiwa wanapata ushindi au Yanga akijitahidi ni sare kati ya mwaka 2000 mpaka mwaka 2008. Miaka 8 mfululizo Yanga bila kupata ushindi wa ligi.
rekodi nzuri, na mpira sasa unapigwa kuelekezwa katika lango la Young Africans. Baada ya mivutano mivutano ile pale, mwamuzi anasema huu mpira upigwe kuelekezwa kwenye lango la Yanga. Ngoma anaambiwa weka mpira chini. Mohamed Hussein Ajib, Mohamed Hussein, Mohamed Mavugo kapoteza ule mpira. Hii ulisema hii kwamba shughuli ni pevu kati ya Hamisi Tambwe na Novalt Lufunga. Shughuli ni pevu kweli kweli.
Huu ni ulinzi zaidi ya ule ulinzi wa wanamgambo.
Kila mtu na mwenzie hii. Atume mtoto dukani ndio hii maana yake.
Anaweza kusahau change mtoto.
Akituma, na wakati mwingine wanasema mtoto halali na hela.
Huu ni ulinzi makini.
Ni dakika chache tu zimepita. Alikuwa anaugulia maumivu ya kichwa. Haya ndio mabaki ya viti ambavyo vimeng'olewa na hasira za mashabiki wa Simba.
Kwa utaratibu wa usimamizi wa mpira nchini, hilo Linakuwa linaelekezwa kwa klabu. Maana huwezi ukamshika shabiki mmoja kwamba wewe njoo ukalipe.
Kwamba hilo ni deni.
Kwa hiyo hiyo huwa ni inakwenda kwa klabu.
Dakika 56 zimekatika. Yanga anaongoza goli moja, Simba bila, bao likifungwa na Hamisi Tambwe dakika ya 26 ya mchezo. Vincent Haji ukimwona anacheza slow slow hivi taratibu, lakini kwa uhakika sana. Ngoma Haji Mwinyi
Na kazi yake hivi karibuni iliingia kama vile tuhuma nzito nzito, baadaye zikakanushwa kwamba anatumia mambo fulani fulani hivi
akajirekebisha mwenyewe, goal kick,
ambayo yanaathiri kufikiri vizuri na hata afya ya mwili.
lakini yuko sawa, mambo yake mazuri tu.
Zilikuwa tuhuma, si mpaka zithibitishwe. Ilibidi kwenda mpaka kwa mkemia mkuu wa Zanzibar.
Ibrahim Ajib. Simba wanapoteza pasi nyingi sana, pasi zao nyingi ni za kupotea potea tu. Lufunga, Haji Manjale, Bokungu, Bokungu Avien, Basala Bokungu Janvier, mlinzi wa kulia wa Simba katikati ya dimba kule. Kichuya, Shiza, Lodi Mavugo, Mavugo, Mavugo amepita. Andrew Vincent anasema huwezi kwenda namna hiyo. Twite Kamusoko, Juma Mahadhi, Juma Abdul, Ajib Ibrahim Migomba kwa kasi anapishana na mpira kule Kichuya. Ali Mustafa Mtinge, Vincent Bossou, Bossou Vincent anaita wenzake, anaambia sogea, kaa vizuri nikuletee mpira. Kamusoko Bossou tena, mrefu sana huyu mchezaji. Ngoma anazidiwa maarifa kule katikati. Tambwe sasa hivi atacheza kwa shida sana. Juma Abdul Jafar, Twite, Andrew Vincent, Kaseke, Kamusoko, Kaseke tena, Mahadhi Juma, Ngoma, Ngoma, Ngoma na Lufunga, Twite. Yanga wanaonana maridadi kweli kweli. Haji Mwinyi, Hamisi Tambwe,
Hii inaonekana kwamba uamuzi wa kumtoa Kevin Yondani na kumuingiza Andrew Vincent umelenga kuleta utulivu katika ulinzi, kwa sababu hamaki ilishaanza kupanda panda hivi.
Lakini pia na kumlinda kwa sababu alishaonyeshwa kadi ya njano, na hivyo
Ndio hiyo na mchanganyiko wa hamaki.
kiingiza hizo hamaki na pressure ya mchezo wenyewe, unaweza kusikia naye yanamkuta ya kupelekwa nje ya uwanja. Ajib anatumia msuli kidogo pale. Simba anapoteza pasi kama hawakujiweka sawa sawa hivi. Twite Mbuyu, Twite Kamusoko, Juma Abdul Jafar, Juma Mahadhi, Ngoma, Mwanjala amesimama imara. Bokungu. Hizi pasi zinapotea potea tu pale. Mwamuzi anasema hii nimeona.
Kuna viatu vilikuwa vimenyanyuliwa zaidi ya kimo ambacho kinaruhusiwa, akaachia ya kwanza, Hii ya pili ya Lufunga akiwa na Juma Abdul, na Juma Abdul anajishika kana kwamba imetua pale kifuani mwake. Amejishika lakini imetua usawa wa nyonga ile.
Ile inaitwa daluga. Na yeye yuko chini pale.
Na unachoweza kusema hapa kwa tafsiri nyingine kwenye uchambuzi wa soka unasema Simba wamezidisha heshima kwa Yanga. Sasa ukizidisha heshima ndio mambo yatokea hivi, Yanga wanacheza wanavyohitaji, ukizingatia pia kwamba Simba wako pungufu.
Na wanataka kufanya mabadiliko ya mlinzi. Juuko Murshid anataka kuingia. Bila shaka kuna mlinzi wakati atatoka kwa upande wa Simba.
Wakati mwingine unaweza ukajiuliza kwamba Simba wanahitaji kulinda zaidi au wanatafuta goli.
Kwa hali walionayo sasa na kwa nguvu walionayo Yanga hapa, kwanza uweke heshima ya kulinda ulinzi, uweka ulinzi imara. Na sasa anaingia mlinzi na mshambuliaji kama unavyomuona Blanyo sasa anaingia.
Kwa unataka kufukuza mwizi lakini unafunga mlango kwanza.
Wakati unafunga mlango unaweka na kufuli.
Vinginevyo wanaweza wakaingia vibaka 15 ukifukuza mmoja.
Alafu unaumia kwa hii pesi walionayo hawa. Norbert Lufunga anakwenda nje, nafasi yake anachukua Juuko Murshid, lakini pia anatoka nje Laudit Mavugo na nafasi yake inachukuliwa na Frederick Blanyo
Kwa hiyo ni mabadiliko ya mlinzi kwa mlinzi, mshambuliaji kwa mshambuliaji.
kabisa, na ndio ile ya kuweka kufuli na unamkimbiza mwizi.
Blanyo yeye ana goli moja msimu huu, atakuwa anatafuta goli la pili, wakati Mavugo mwenye goli tatu wamebadilishana, yeye amekwenda nje. Wote hao ni washambuliaji au wachezaji kutoka nje ya nchi.
Line 1 Samuel Mpenzu yuko pale anawaambia subirini, filimbi itapigwa mtaanza mpira. Maana yake wakati mwingine ukizubaa unasikia ameshaanza, alafu unaanza kupiga filimbi, watu washaweka kimiano, anawaambia hapana, ilikuwa bado. Inaleta maneno mengine. Huyu ni kocha Zeben, kocha wa timu ya Azam, akiwa na baadhi ya viongozi wa timu yake wakifuatilia mpambano huu.
Kati ya timu hizi mbili ameshacheza na Simba na akafungwa 1-0 la Kichuya, bado hajacheza na Yanga.
Tarehe 16 ya mwezi huu watapambana kwenye uwanja huu huu.
Kwa hiyo ni sehemu ya mkakati.
Ya kujiweka vizuri. Mwenzio akinyolewa na wewe unaweka, unatia maji. Ndio maana yake. Kwa anasoma salamu hapo za rambirambi. Kama wekundu wa Msimbazi watanyolewa basi nao watie maji. Ndio maana yake Yanga atakuwa anatangaza hiyo. Lakini kama Simba atafungwa leo pia, maana yake ni kwamba timu zote kwenye ligi sasa zitakuwa zimefungwa, ukiacha Stand United peke yake ambayo bado inaendelea kulinda heshima
Na utazingatia kwamba msimu uliopita
ya timu yake. Tambwe anapenya kule, hatari, anaweka kule, wachuma kwa ule mpira kule wachezaji.
wakati Simba na Yanga zinakutana mwezi Septemba, Simba ilikuwa imeshinda michezo yote minne, wakutana katika mchezo wa tano wakapigwa 2-0. Leo wameingia hawajafungwa. Ikitokea hivi mambo yalivyo hivi sasa, basi watakuwa ndio kama yale.
Yanga ndio wa kuvunja mwiko wao. Ilikuwa mechi 4, mechi ya 5, na hii sasa wanakwenda kukutana nao katika mechi ya 6, raundi ya 7, ambayo Yanga mechi yake yeye ni ya 6, anakwenda kuchuana na Simba ambaye hajapoteza mchezo.
Hii ni mechi ya saba,
Kichuya Kamusoko Ali Mustafa anajaribu kuchezea chezea shilingi akiwa kwenye eneo la chooni, unaweza kusikia imetumbukia kule na huitoi.
na kama kuna wakati ambapo Simba wameingia katika pambano dhidi ya Yanga wakijiamini, basi ni hii leo katika kipindi kama cha miaka 4 hivi.
Dakika 65, mpambano wa Yanga na Simba. Yanga inaongoza goli 1, Simba haina kitu. Na kukumbusha kwamba Simba wako pungufu baada ya nahodha wao Jonas Mkude kupewa kadi nyekundu.
Na kama goli linabakia kuwa hili hili, najua maneno yatakuwa si maneno, maneno lukuki au lufufu.
Anaambiwa ulimchezea isivyo Ibrahim Ajib, weka hapo. Mohamed Hussein alibanwa pale.
Alitaka kudhibiti akawa chini ya ulinzi wa Juma Abdul.
Mohamed Hussein, ile ndogo kabisa ile, si kazi ya nguvu sana kwa goalkeeper. Yuko chini ngoma kule, anatafakari nimwambie refari ama nifanyeje. Mwanjali Method
Blanyo alikuwa anaingia kwa kasi na hamu.
Nia yake ni kutia pressure.
Akumbuka siku aliyofunga hilo goli moja alilonalo, alishangilia na kujigonga gonga kifuani, ile lugha isiyo rasmi wanasema ile mbaya. Sasa
Alikata utepe.
wanasema ile mbaya. Sasa wakati mwingine unajaribu kutamani umuone kwamba ile hali inakuweje, lakini tegemea kwamba atalindwa namna gani na walinzi wa Yanga.
Bokungu Basala, Bokungu Janvier, Kichuya, Shiza, Maridadi, Mwinyi kazi moto, Mwinyi, Mwinyi. Andrew Vincent anacheza vizuri. Haji Mohamed Hussein alikuwa anasubiri, anamlalamikia mwamuzi, anamwambia advantage, mpira bado mnao wenyewe, cheza tu.
Pambano limefunguka zaidi, ule ukabaji tuliokuwa tunashuhudia kipindi cha kwanza umepungua pungua hivi, timu zinacheza sasa. Kama mambo yanaendelea hivi, unaweza kushuhudia goli zaidi.
Tambwe kona ameingilia kati kule, Juuko Murshid
Kijana
mlinzi
atakayekuwa anaonekana ikiwa Micho taendelea kumwamini kocha wa timu ya taifa ya Uganda.
katika mashindano ya AFCON.
Naam, weka mpira Juma Abdul kagongwa kichwa na kuwa kona. Shindano ya AFCON yanafanyika Gabon mwakani, mapema tu mwakani.
Haji Mwinyi Ngwali anakwenda kupiga kona.
Kama ana wasiwasi wasiwasi hivi.
Bado anatoa maelekezo. Kona tayari. Kaseke. Haji, goal kick. Goal kick. Vincent Aban mwanzoni alikuwa anapoteza muda taratibu sana hivi, lakini sasa nadhani analazimika, anasukumwa na muda. Muda aliokuwa anaupoteza sasa unamsukuma ahakikishe anautafuta na kuomba Mungu mpira hata usimalizike mpaka warudishe goli ama pia washinde. Mohamed Hussein anaambiwa umecheza isivyo. Hayo ni madhambi
Kwa mahadhi
na kadi ya njano, na kadi ya njano kwake Mohamed Hussein. Mwenye kazi moto Mohamed Hussein.
analalama Twitter.
Mbuyu Tite Mohamed Hussein, Ajib Ibrahim Migomba, Ibrahim Ajib anatafuta pa kupeleka ule mpira. Ibrahim Nyo amechelewa. Kamusoko, Juma Abdul. No. Huyu Mzamiru ile pasi ya namna gani? Hayo ndio makosa aliyofanya ya kuzubazubaa. Unaweza kusikia mtu anauchota tu anaondoka nao anaweka wavuni, baadaye unashika kichwa. Mwinyi kazi moto, Mwinyi tena pigwa ngwala pale. Kadi ya njano kwa Mbuyu Twite.
Utakumbuka kwamba pambano hili Simba wameingia wakiwa wanajiamini kwamba wanaweza kupata matokeo mazuri Baada ya kukifanyia ukarabati mkubwa kikosi chao, lakini hadi ilivyo mpaka hivi sasa, Kazimoto alikuwa anajaribu kupita na kudhibiti mpira vilivyo na ufundi mkubwa. Mbuyu Twite akasema uendi, na ikiwa utaenda basi mpira utabaki. Akambakisha mchezaji na mwenyewe kazawadiwa kadi ya njano.
Method Mwanjala anawapanga wenzia, anawaambia hebu kaeni sawa sawa, wakati goalkeeper Ali Mtinge naye anawaambia zimama huku. Foul ile dakika ya 71. Goal! Nje. Goal kick. Ule mkwaju umekwenda straight. Hizi ndio hesabu ambazo pengine unaweza kusema kwamba zilipangwa vizuri.
Mkwaju ule ukawa unaonekana kama si kwamba Juuko Murshid yule ukapenya, goalkeeper kawa ameugusa, lakini ulivyotua ukaonekana kama vile unatumbukia huko ndani ya nyavu.
Umetumbukia wavuni, kumbe mpira umekwisha toka nje. No! Ilikuwa inawanyanyua mashabiki wa Simba ile, na pengine ingewapa nguvu zaidi
Na ingeweza kuleta sura tofauti kabisa ya mchezo, ingewaongezea pia kujiamini
kabisa. Method Mwanjale unaambia hebu sogea tukuanzishie huo mpira. Ganyo Juma Abdul Jafar, Mwinyi Kazimoto cheza maridadi kabisa. Mwanjale Mohamed Hussein, Mwanjale tena Juuko Murshid, Juuko mlinzi wa Uganda the Cranes, Kichuya, Bokungu Basala, Muzamiru Yasin, Juuko tena. Simba anajaribu kujipanga. Mwanjale Method Mwanjale, Mwanjale anapanda. Mohamed Hussein tolewa mpira nje ule.
Wachezaji wawili wamekwenda kukaba vizuri.
Mwamuzi anasema ni goal kick. Kina anasema
Ni
mimi nilikuwa na ile
dhahiri kwamba ule mpira ulichezwa na mchezaji wa mwisho aliocheza ni wa Yanga.
naam. Mohamed Hussein unaokolewa kule. Bokungu aliuzuia badala ya kuupiga ule mpira. Muzamiru Yasin kule Juuko, Vincent Bossou, Mwanjale, Bokungu Basala, pasi fupi, Chikupe anacheza ule mpira vizuri. Dakika zinayoyoma. Haji Mwinyi umetolewa nje tena ule. Haujatoka ule mpira. Bokungu, Juuko, Bokungu tena. Andrew Vincent, huyu mlinzi ametulia sana.
Ujanja nao humo, ujanja unaendelea, na anatambua kwamba hili ni pambano kubwa na pointi au alama za pambano hili haziishii tu kwamba kuwa alama ambazo zinakupeleka sehemu nzuri, heshima pia ni muhimu.
Huu ni ujanja wa kukatisha tamaa. Dakika 75, Yanga 1 Simba bila. Bao la Hamisi Tambwe alilitia kimiani dakika ya 26. Juma Mahadhi, Juma Kamusoko kapoteza. Kichuya, Shiza kasimama imara kwelikweli kule. Andrew Vincent, Kaseke Deus, Tambwe, Juma Mahadhi, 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 Mwanjale, Mwanjale, Mohamed Hussein, Hussein Mzamiru Yasin namtafuta huku Ajib Migomba Ibrahim, Ibrahim Migomba, Migomba kona,
Kijana ameaminiwa badala ya Msuva, na kuna watu walikuwa wakijiuliza uliza kwamba anawezaje kuaminiwa kuliko Msuva.
Mwinyi anapeleka mpira nje kule, goal kick.
Aligeuka vizuri, aliumiliki ule mpira vizuri na kugeuka. Habari nyingine,
Zile dakika 15 za mapumziko bila shaka Simba walizitumia vizuri kwenda kuelezwa nini waje kufanya uwanjani, kwa sababu wako pungufu na wanaonekana wameingia na uhai na wanacheza vizuri. Na sasa anaingia Ibrahim
Mohamed Ibrahim.
Mohamed Ibrahim, huyu ni Ibrahim Migomba ametoka nje, Ajib na ameingia. Wakati sasa ameonyeshwa kadi ya njano kwa kupoteza wakati goalkeeper Ali Mustafa. Kadi ya njano, kadi ya njano kwa Ali Mustafa.
Kulikuwepo na hali ya kumuhimiza mwamuzi kana kwamba ana kadi nyingine ya njano.
Kulikuwa na hali alisahau tu Blanyo akijaribu kumuhimiza. Ibrahim Ajibu amekwenda nje, nafasi yake imechukuliwa na Mohamed Ibrahim,
Aliingia pia katika mchezo dhidi ya Majimaji na alifanya shughuli nyingi sana na kulitia lango la Majimaji katika msukosuko mkubwa, na wakakubali goli 4-0 uwanja wa Uhuru juma lililopita.
akaja akafanya vitu akichagiza ushindi ule. Mpira ni wa kurushwa. Mohamed Hussein, Mohamed Ibrahim, Kamusoko, Taban Kamusoko, Kamusoko, Haji Mwinyi, Kamusoko tena. Huyu kichwa wanamkaba kwa kuangalia angalia sana, ni mtundu na mjanja sana. Mohamed Ibrahim, Mohamed Blanyo, Mwinyi Kazimoto, Kichuya, Shiza, Blanyo, offside, offside.
Bila shaka hata yeye mwenyewe alikuwa anajua wakati mpira ule akiungojea kwa hamu kubwa.
Frederick Blanyo.
Hata hivyo, wakati mpira ule unapigwa inaonekana kwamba hakuwa ameotea
Ali Mustafa anaweka mpira chini. Wakati huo sasa anaingia Haruna Niyonzima, anachukua nafasi ya Deus Kaseke. Huyu sasa anakuja kuupendezesha mpira kwa staili yake ya uchezaji
na kuleta utulivu pengine sehemu ya katikati.
na kukaa, naam, na anapokaa na mpira muda mrefu, kwa hiyo ni nafasi ya kutuliza ile pressure. Dakika 10 zimesalia za Simba kukomboa lile bao na Yanga pengine kuongeza bao jingine. Andrew Vincent, Haruna, Haruna, Ibrahim Kichuya, Mzamiru Yasin, Mwanjale, Mzamiru Yasin, pasi mbovu.
Moja ya mambo ambayo yanawapa ugumu Simba ni kwa sababu baada ya Mkude kutolewa kwa kadi nyekundu, imemlazimu Mzamiru Yasin ambaye alikuwa anacheza kama kiungo mshambuliaji anasogea jirani zaidi au karibu zaidi na washambuliaji, inamlazimu kucheza jirani zaidi na walinzi.
Kwa hiyo kuna pwaya pale katikati. Mabadiliko mengine kwa upande wa Yanga, na huyu sasa ni Simon Msuva anachukua nafasi ya Juma Mahadhi.
Naam, na tulikuwa tukizungumza hapa kwamba ameaminiwa Mahadhi badala ya Msuva, sasa ndio wanabadilishana hao hao.
Na kwa shughuli inayofahamika ya Msuva ya kukimbiza mbio kwa dakika hizi chache zilizosalia.
Anaingia Simon Msuva.
Franyo Mwinyi
Unakuwa ni wa kuondosha tu pale.
Kichuya, Mohamed Ibrahim bado anaulembalemba ule mpira kule. Kamusoko Taban Msuva sasa mpira wake wa kwanza kugusa huo. Simon Msuva. Msuva ana hamnao kweli kweli, maana ndio kwanza kaingia. Msuva anafanya kazi yake sasa. Msuva anakataa kule Manjale.
Sasa ukisikia faida kwa timu iliyo na mchezaji kama huyo au hasara kwa mchezaji kwa timu pinzani ndio hizi, kwamba katika dakika kama hizi alafu unaingiziwa mtu kama Msuva.
Ana spidi, ana pumzi ya kutosha, ana nguvu, ana akili, ana vitu vyote kwenye mpira vya muhimu. Anawekwa muda mfupi sana kuelekea mwishoni mwa mchezo. Mohamed Mwinyi amekata tamaa kabisa mwenyewe. Kamusoko, Haruna Niyonzima, Msuva.
Na kwa kawaida timu ikishakuwa iko pungufu, wachezaji wale wanashauriwa kwamba wakae jirani jirani kwa ajili ya kupunguza uwezekano wa timu pinzani kupenya.
Ngoma,
Kwa hiyo wanachokifanya kwamba Msuva anakwenda kuongeza ule wigo na kutanua uwanja ili kuwafanya Simba waweze kuondoka ili na kujibana, kuondokana na kujibana karibu karibu.
Bokungu Basala, Basala Bokungu, Method Manjale, Mwinyi Kazi Moto, Manjale tena, Juuko Murshid, Bokungu, Bokungu, Juuko. Hakuna maelewano mazuri pale mbele kwenye forward line ya Simba, hawawezi kupenya na wanatafuta namna ya kusubiri mpira kila mmoja aingie nao, lakini kwa pasi hizi zimekuwa za kubahatisha hivi. Kamusoko, Taban, Taban, Taban Kamusoko, Haruna Niyonzima, Haji, Haji anamimina ndani, Ngoma patashika kweli kweli. Mwinyi Kazi Moto cheza maridadi kweli kweli.
Wanaokoa wanavyotaka kwa sababu wako
Yaani kabisa wako wengi na wachezaji wengi wa Simba hawawezi kwenda kuwatia pressure. Taban Kamusoko, dakika zinayoyoma 84 hizo zimekatika. Yanga moja, bado Simba hawana kitu. Simon Msuva mashariki magharibi mwa uwanja. Juma Abdul Jafari Mwinyi amestambo yule mbaya sana kufunga kwa miguu, kwa kichwa, vyovyote vile anaweza akafunga akaupeleka mpira wavuni. Janvier Bokungu Basala,
hali inaelekea kuwa ngumu kwa upande wa Simba. Dakika zinayoyoma, jahazi linaonekana kama linapeperushwa na upepo mkali kabisa tena katikati mwa bahari, na dakika hizi chache walizokuwa nazo 5, lakini na Yanga wanazo hizo hizo kuweza kuongeza goli lingine.
Hamisi Tambo yuko chini pale, anamwambia mwenzie kwamba imetosha.
Ulitumbukizwa ule mpira na Msuva ambaye alitanua uwanja na kuwatia hamu ya kwenda kukaba pembeni, na unaacha ile sehemu ya katikati ikiwa na upenyo au na uwazi.
Ali Mustafa Mtinge ndio anapiga ule mpira mwenyewe. Manjale, dakika 86, Bao la Hamisi Tambwe bado linadumu kuwa ndio pekee katika mchezo huu. Yanga 1 Simba bila. Foul katikati ya dimba la Taifa.
Kazimoto yule aliingia, yeye ndiye alikuwa na mpira, kwa hiyo Kamusoko
Ndio
akaambiwa wewe sasa ukwenda kucheza mpira.
Bokungu kona. Namuona Mohamed Hussein anakimbilia kwenda kupiga ule mpira. Yule ni Kichuya kwenda kupiga ule mpira wa kona. Kichuya Shiza Ramadhani Kichuya anamimina ndani kule.
Shiza Ramadhani Kichuya alichungwa sana. Mashabiki wa Simba wanaamka, mashabiki wa Simba wanaamka, walikuwa kama vile wamelala, na mtu uso wake kama vile anataka kulia hivi kwa sababu ya furaha, alafu anaonyesha ile namna mtu anapokuwa anabebwa hivi kwenye mbeleko. Mpira wa Shiza Kichuya unatinga moja kwa moja ndani ya nyavu. Kijana huyu maridadi anaandika goli lake la 5 na goli la kusawazisha kwa timu yake siku hii ya leo.
Goli la pili la kona ya Shiza Kichuya na kwenda wavuni moja kwa moja. Hii ni mara ya pili katika ligi hii anafunga goli la namna hii.
Goalkeeper alikuwa anafanya nini? Anajishika kichwa baada ya kuona mpira umetumbukia ndani ya nyavu. Aamini kinachotokea, anajishika tu kichwa. Na bila shaka mipira ya kona namna hii inahesabika kwamba mlinda mlango inabidi kuicheza akiwa wa kwanza. Atakuwa anaota kila muda ukipita. Bila shaka kule kwenye viongozi wale, amuona waziri wa mambo ya ndani ya nchi akiwa na mwenyekiti wa chama cha Chadema.
Nimeona Mboya kama amekosa furaha hivi,
Sikuwahi kujua mie kwamba yeye ni Yanga damu.
ameshindwa kuonyesha furaha yoyote ile. Ali Mustafa Mtinge anatafakari anachukuliwa vipi baada ya kosa alilolifanya.
Yanaanza kumrudia, yanaanza kumrudia kama yale ya sare ya 3-3, ikiwa mambo yatabakia bila Yanga kupata ushindi.
Dakika 2 zimesalia, Yanga 1 Simba bila, Simba 1 kumradhi. Simba anarudisha lile goli. Kocha Hans van der Pluijm anatafakari nini kimetokea. Yanga hawawezi kuamini. Yanga 1 Simba 1,
Kaseke aamini.
hawawezi kuelewa nini kimetokea kwa sababu walitawala mchezo vizuri na dakika za mwishoni sana hapa wamekuja kuachia bao, na hii itasababisha Simba kuendelea kulinda heshima yake kwenye ligi kwamba haitakupoteza mchezo mpaka sasa endapo mchezo utabaki hivi. Juma Abdul Jafar Ngoma Mwinyi Kazimoto, mwamuzi anasema hiyo ni foul.
Na wakati Yanga walipokuwa wakiongoza walionekana kutokuwa na shabaha kubwa ya kutafuta goli la pili, bali kulinda ule ushindi wa goli moja, kwa sababu walijiona wako salama na Simba wako pungufu. Na pengine kwa Simba walikuwa wanakumbuka zaidi si hasa goli la kama wangepoteza mchezo huu, ingawa hatujajua utamalizikaje, wangekuwa wanakumbuka zaidi kadi nyekundu ya Mkude ambayo imewafanya kubadilisha hata zile mbinu. Na katika hali kama hii, kocha Joseph Marius Omog anaweza kuonekana kwamba ana ufundi mzuri zaidi kucheza ukiwa pungufu katika mechi ngumu kama hii na bado ukapata matokeo.
Tambwe Haji Mwinyi Mgwale ametoa mpira nje mwenyewe.
Sasa wale ambao waliondoka watakuwa wanajutia kwamba hivi kilichotuondoa kitu gani tungeona hapo na
Watajutia. Tungeona ile. Inawezekana wamekwenda kwenye television na sasa wanashuhudia mpambano huu kupitia Azam TV Kwa hivyo hawana cha kupoteza, japo wengine kama wanaishi mbali na Dar es Salaam na hapa tulipo uwanja wa Taifa hawajafika hata nyumbani.
barabara. Goli la Shiza Kichuya, mchezaji mmoja wa wachezaji tegemeo kabisa,
Nilikuwa nakukumbusha kaja kwamba hili anafunga goli la pili katika ligi hii la namna hii. Blanyo anakwenda kule, mwamuzi anasema hiyo ni foul.
na moja ya vitu vilivyokuwa vikizungumzwa katika mchezo huu kabla mchezo huu wakati ukielekea ni kwamba wachezaji watatu, hizo zilikuwa ni harakati za Blanyo kutafuta goli la ushindi kwa Simba, ambaye sijui ungeona jinsi ambavyo Simba wangeamka kwa mara ya pili na wakiwa na uhakika pengine tengeneza mazingira ya ushindi, lakini haijawa. Na
Dakika 3 za nyongeza tayari zimekwisha onyeshwa pale. Kamusoko Ngoma Unaondoshwa kule na Mohamed Hussein. Huu ni ule muda sasa wa kutafuta utulivu ili kila mmoja alinde angalau asijikute anapoteza hatua ya mwishoni mwishoni, wakati ambapo wengine wanatafuta kwa namna yoyote ile, ala kuli hali wapate bao la kuongeza.
Utakumbuka kwamba kabla ya mchezo huu wa leo Simba ilikuwa imefunga magoli 12, na kati ya hayo magoli 9 kati ya hayo 12 yalikuwa ambayo ni asilimia 75 yalikuwa yamefungwa na wachezaji watatu ambao ni Kichuya 4, Mavugo 3 na Ajibu 2. Na hiyo ndio ile muunganiko wanaita kiama, lakini leo ilikuwa imeonekana kama kwamba si hatari tena kwa sababu wawili walikuwa tayari wako nje, Ajibu na Mavugo, wakati Kichuya akibakia peke yake.
Kiama haipo, mmoja kwa hivyo Kichuya ameiokoa kiama.
Na
Msuva, goal kick. Kazi nzuri ya Haji Mwinyi, alikwenda kuruka kule, lakini sekunde zimesalia
ikiwa Simba wanapata ushindi siku ya leo, ikiwa wanapata alama katika siku hii ya leo, watajiona ni kama vile wameshinda kwa mujibu hali ilivyokuwa
kwa maana ya kupata hata pointi hiyo moja.
na mchezo wenyewe jinsi ulivyokuwa unakwenda. Japo Yanga walionekana kutawala zaidi baada ya kuwa wameongoza na Simba wako pungufu, lakini hawakutengeneza nafasi nyingi za kutosha au dhamira ile hawakuionyesha barabara ya kutaka kuongeza idadi ya magoli.
Wachezaji wanamfokea goalkeeper kwamba ondoa mpira, peleka mbele. Nani anakwambia unaanza kuchezea chezea huko nyuma? Anaomba radhi goalkeeper Vincent Aban. Umetoka nje tena,
Sasa moja ya vitu ambavyo vitakuwa vinazungumza sana ni kwamba je, ingekuwaje ikiwa Simba wangebakia wako 11 kwa 11? Hilo lazima litazungumzwa sana.
lakini ndio kabumbu.
Lakini pia kilichotokea, kilichofanya wapungue ni kwa sababu ya makosa yenyewe ambayo madhambi yametendeka kiasi kwamba wameweza kutoka.
Filimbi ya mwamuzi Martin Sanya analia na mpira umemalizika uwanja wa Taifa. Dar es Salaam Young Africans 1 na Simba 1, bao likirudishwa dakika za mwisho kabisa kuelekea mpambano huu. Shiza Ramadhani Kichuya, jezi nambari 25 juu ya mgongo wake, anasali pale na kumshukuru Mungu wake bila shaka kwamba kwa hakika hali ilikuwa mbaya na hatimaye Simba ndio wanaondoka vifua mbele, japokuwa hawajashinda mchezo huu, wakiwa na furaha kabisa.
Msimu wake wa kwanza kijana tokea Morogoro, inawezekana wanafahamiana kwa kuonana mara nyingi na mwamuzi huyu.
Na mwamuzi analia Shiza Kichuya, haamini,
Goli lake la 5, lakini anapeleka alama 1 na kuendelea kwamba timu yake haijafungwa. Hilo muhimu sana.
na kwa mara ya kwanza anaifunga Yanga katika mchezo wake wa kwanza kabisa, anakutana na Yanga na Simba. Wachezaji wanapongezana pale, kupeana pole na hongera,